Niliye mbele yako si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo lipo hapa Dar es Salaam, Tanzania, huku makao yake makuu yakiwa pale nchini Marekani. Kwa siku hii ya leo natamani tuzungumze juu ya hofu, huku kichwa cha somo nikiwa nimeliita ama nimekiita usiogope. Natamani tuzungumze habari hizi nikijua ya kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna mambo ambayo labda yanakukosesha amani, labda yanakutia hofu, labda yanakufanya usione mbele, usione tumaini, usione kama kuna mlango wa kutokea, mambo ambayo yanakunyima furaha. Nipo hapa kwa dakika hizi chache kukuambia usiogope. Ningetamani tusome Isaya 41 mstari wa 10, mahali ambapo Roho Mtakatifu ameniongoza siku hii ya leo kuweza kuangalia neno hili ambalo litasupport kile ambacho nimekizungumza ama nitakizungumza. Biblia inasema, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia. Notice, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Tunaishi katika ulimwengu ambao una changamoto nyingi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mmoja anapitia changamoto. Kila mmoja ana mambo ambayo yanamkosesha amani kwa namna moja ama nyingine. Matajiri wanahangaika na ndoa. Watu ambao wana hali ya kawaida ya uchumi labda wanahangaika na afya. Watu ambao wana afya njema labda wanahangaika na malezi ya watoto. Kila mmoja na kitu ambacho kinamnyima amani, kinamtia hofu ya kushindwa kujua kesho itakuwaje endapo changamoto hii itaendelea. Siku hii ya leo Roho Mtakatifu anakutaka ya kwamba uache kuwa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu unaporuhusu hofu iingie katika maisha yako, unatengeneza mlango wa shetani kuweza kufanya kazi kwenye hayo maisha. Sijui ni jambo gani unalipitia, lakini lolote lile ambalo unalipitia ukaruhusu hofu ikatawala ama hofu ikaingia, hapo unakuwa ni mlango mzuri sana wa shetani kuweza kuingia na kukuharibu ama kuharibu mipango yako ama kuyaharibu maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana kuna umuhimu sana kukumbusha jambo hili. Listen, ukisoma Biblia yako tangu mwanzo mpaka Ufunuo, unakutana neno usiogope kwa zaidi ya mara 365. Na kama unavyojua mwaka mmoja una siku 365. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anakutaka wewe kila siku ujizoeze kutokuwa na hofu. Ujizoeze kutoruhusu moyo wako kuogopa lolote. Sisemi hivi nikiwa kama mtu ambaye hana uelewa wa shida. Sisemi hivi nikimaanisha kwamba labda unaoyapitia hayastahili kuhofu. Hapana, naelewa. Naelewa kwamba inawezekana ni kodi inakusumbua, hujui kesho itakuwaje, labda utafukuzwa nyumba. Inawezekana ni ripoti ya daktari ndio inakutesa moyo, kwa maana umeambiwa una kansa, HIV ama una tumor kwenye kizazi. Sijui ni kitu gani ambacho unapitia, but let me tell you, lolote unalolipitia hupaswi kuruhusu hofu ikaingia ndani yake. Unapaswa kuwa na imani ya kwamba Mungu anao uwezo wa kukusaidia ukatoka hapo ulipo. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na yale mambo yasiyoonekana. So as soon as unaanza kutokuwa na uhakika katika yale mambo ambayo unataraji Mungu ayatende ama uyatende kwenye maisha yako, immediately unaruhusu hofu iingie. Na unaporuhusu hofu iingie, as I said, shetani huwa anaingia hapo na kuanza kukuangamiza. Ndio maana kwenye Biblia yako utagundua kwamba wakati wowote ambao mtu yoyote wa Mungu aligundua kuna kitu kinapandwa juu yake ili awe na hofu na aende kinyume na agizo la Mungu, ama aende kinyume na Roho Mtakatifu, aende kinyume na Mungu kwa ujumla wake, Watu hawa Mungu kwenye Biblia wakati wote walipo notice hiyo hali walipinga. Unasoma habari za Daudi. Daudi anataka kumpiga Goliath baada ya kusikia kitukana taifa la Israel. Anasema atafanyiwa nini mtu ambaye atamuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Immediately kaka yake anaanza kumcrush, anaanza kumwambia huwezi, anaanza kumwambia kwanza, wewe ulitakiwa uende ukachunge kondoo, unafanya nini hapa? Kila alichokuwa anakifanya Eliud kakake Daudi ni kwamba alikuwa Eliab alikuwa anajaribu kumtia hofu, anamtia hofu Daudi. Sauli alimtia hofu Daudi, lakini notice kile ambacho Daudi alikuwa anakifanya. Always alikuwa akipinga yale maneno yaliyokuja ya negativity kwake, huku akijua kwamba akiruhusu tu hofu ingie asingeweza kumpiga Goliath na asingeweza kumsikia Mungu anasema nini katika pambano lile. Unasoma habari za Daniel mathalan. Daniel alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu sana. Wakati fulani kiongozi mkuu mfalme alitengeneza sanamu akataka watu wote waabudu, lakini Daniel akakataa. Mfalme akamtisha akamwambia kwamba ukiendelea na msimamo huo utaingizwa kwenye shimo la simba. Yes, utaingizwa kwenye shimo la simba. Daniel hakuyumba, hakuacha msimamo wake, kwa sababu nataka kuamini kwamba Daniel alijua akiogopa tu ile adhabu ya kwamba ataingizwa kwenye shimo la simba, immediately ataruhusu shetani aingie na Mungu ashindwe kufunction katika kumwokoa kwenye changamoto ile. The same kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Wanamwambia mfalme, tunakuheshimu, uishi milele, lakini hatutoabudu sanamu kwa sababu tunajua Mungu atatusaidia, na hata asipotusaidia bado tutaendelea kumwamini yeye na hatutoabudu sanamu. In another meaning, walikuwa hawana hofu ya adhabu yoyote ile itakayochukuliwa juu yao. So hii mifano inakuonyesha ni kwa jinsi gani watu hao walikuwa wana imani na kwa jinsi gani ambavyo imani zao ziliwasaidia kwamba wakashinda hofu, na kwa kushinda hofu wakaweza kupata majibu na ushindi katika majaribu wanayopitia. Sasa sijui ninapozungumza saa hii unapitia changamoto gani, lakini kitu kimoja nitakwambia, hupaswi kuwa na hofu katika hilo. As hard as it is, as challenging as it is, kwa kadri ambavyo unasema mchungaji hujui tu, bado hupaswi kuwa na hofu. Kwa maana utakaporuhusu hofu, ndugu yangu, utaruhusu shida ile kuwa kubwa na kubwa na kubwa zaidi. Let me tell you, kile ambacho unakifanya ukiruhusu hofu ingie ndani yako ni una magnify tatizo, unalifanya liwe kubwa katika nafsi yako na roho yako na katika ulimwengu wa roho. So as much as unakuwa na imani na Mungu, unalifanya kuwa dogo, lakini unapokuwa na hofu unalifanya tatizo lile liwe kubwa. Ndipo pale unaambiwa labda una shida ya afya mathalan, ama una shida ya fedha, lakini kwa sababu umeruhusu hofu itawale katika moyo wako, shida inakuwa si tu fedha, bali sasa unaanza kupata na pressure ndani yake, unaanza kupata na sukari ndani yake, unaanza kushindwa kufanya kazi kabisa kwa sababu ya pressure na sukari ulionayo. So tatizo lilikuwa labda ni school fees ya watoto wameshindwa kulipa, ama una shida fulani na deni fulani, nao linaenda kwenye afya, linakufanyia hata usifanye kazi kabisa, which means uzidi kukosa pesa kabisa. Una magnify shida, una magnify na kuimagnify tena. At the end of the day unajikuta ukiwa kwenye shida na hutoki katika shida hiyo, kwa sababu tuliruhusu hofu katika sehemu ya kwanza. Ndio maana hata Yesu Kristo wakati wote ule ambapo aliona watu waliotaka kuwahudumia wana hofu, aliwaambia kwanza, usiogope. Alipokutana na watu wenye ugonjwa aliwaambia usiogope. Alipokutana na watu wenye uhitaji ama waliofiwa na watoto na ndugu, anaambia usiogope. Because he knew ni katika hofu Mungu ndipo anaposhindwa kufanya kazi inavyotakikana. Mungu huwa anawaka sana na watu wenye imani 100%. Unapokuwa na imani kwake, unampatia nafasi na sababu ya yeye kukusaidia katika ulimwengu wa roho. Lakini unapoweka hofu, unamnyima sababu ya yeye kushuka na kukusaidia. Ndio maana hata wakati ambapo malaika wakati wowote walipowatokea watu wa Mungu. Cha kwanza walisema nini? Walisema usiogope Mariamu, usiogope Yusufu, usiogope, na wengine na wengine na wengine, usiogope. So kitu ambacho nakutaka ujue siku hii ya leo na ukifanye ni kuacha kuwa na hofu, na huku ukijua ya kwamba haya maisha si kwa ajili ya watu lele mama. Maisha siku zote yatabaki kuwa maisha. Life will always be life. Itakuwa na challenges zake, utakuwa na mambo yote ambayo yanaendelea kwenye hayo maisha. Utakutana na vitu vingi ambavyo at the end of the day only strong people ndio huo wanao uwezo wa kuyashinda hayo machangamoto na kuweza kufanikiwa katika haya maisha. Kuokoka ama kumwamini Kristo haikupi tiketi ya kusema kwamba hutopata shida. Oh yes. Kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi haimaanishi kwamba hutopata changamoto. Bado utapitia changamoto, and maybe zitakuwa nyingi zaidi, kwa maana umetangaza vita katika ulimwengu wa roho. Kile ambacho unatakiwa ufanye ni wakati vita zile zinakuja, unatakiwa uwe na msimamo katika imani ulionayo ya kwamba hakuna kitakachonitoa katika hichi ninachoamini. Kwa maana ukweli ni kwamba kama madeni, wewe sio wa kwanza kuwa na madeni. Kama magonjwa, wewe sio wa kwanza kuwa na ugonjwa. Kama ni uhitaji wa jambo fulani, shida fulani, ukweli ni kwamba wengi wana shida kama hizo, ni vile tu labda huwajui ama watu hawajapata nafasi ya kukufungukia. Sasa kwa nini uogope? Kwa nini uruhusu shetani atumie nafasi hiyo kukuangusha? Kwa nini uruhusu shetani atumie nafasi hiyo kukuongezea mashida mengi zaidi? Usiogope. Nitasema kama vile ambavyo Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli wakati fulani walipofika katika ile bahari ya Shamu, walipokuwa wanataka kuvuka ile bahari, wakutana na changamoto kwamba hawawezi kuvuka, lakini nyuma jeshi la Wamisri linakuja. Kumbuka alichokisema, alisema usiogope, kwa maana Wamisri mnaoona leo hamtawaona tena. Nami siku hii ya leo nasema pia usiogope, kwa maana shida unazoziona leo, mateso unayoyapitia leo, changamoto unazozipitia leo, hautozipitia tena, so long as ukiamini. So long as ukiamini. Mungu anao uwezo wa kukusaidia. Mungu anao uwezo wa kukutoa hapo ulipo. Anao uwezo wa kubadilisha hatma ya maisha yako. Mimi ni shahidi. Mungu anao uwezo wa kubadilisha jina lako kutoka maskini kuwa tajiri, kutoka kuitwa boy mpaka kuitwa mzee. Why? Kwa sababu umefanikiwa, right? Kutoka kwenye hali ulionayo ya mateso kwenye mahusiano mpaka kupatia mume ama mke ambaye anakupenda na anajua thamani yako. Ni wewe tu kuamini. Usifikiri ukiachana na huyu mtu eti ndio mwisho wa dunia. Hapana, hapana. Kuna maisha zaidi ya yeye. Kuna watu wazuri zaidi ya yeye. Ni wewe tu kufungua macho na kuacha hofu, ukidhani kwamba ukiachana naye basi kila kitu kimeharibika. Sisemi muachane, lakini na kuonyesha ulimwengu mwingine. Kuna maisha zaidi ya haya madeni ambayo uko nayo. Ukiamini Mungu ana uwezo wa kutransform maisha yako. So nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, usiogope. Lolote utakalopitia, Mungu anakwenda kukusaidia, anakwenda kukuinua, anakwenda kubadilisha hatima ya maisha yako, anakwenda kufanya kitu kipya. Wewe tu usiogope. Tumshukuru Bwana. Mtakatifu Mungu Baba, ninasema asante kwa upendo, asante kwa rehema, asante kwa ukuu wako, na asante kwa neno hili. Naomba likapate kuishi neno hili ndani ya mioyo yetu, na watoto wako wakalikumbuke nyakati zote wanapopitia changamoto. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, naomba useme nasi wakati wa changamoto zote, wakati wa shida, wakati wa uhitaji. Neno hili lijirudie na kujirudia zaidi na zaidi, ya kwamba tusiogope, tusiogope, tusiogope. Na zaidi ya yote utushindie Bwana dhidi ya hayo mahitaji na shida ambazo tunazipitia, na imani zetu utusaidie kukua katika wewe na kukutegemea wewe siku zote. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba machache haya nikiamini, amen. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Shalom.